Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni miaka imepita hatukuwahi kumwona Harmonize akiwa na nywele nyeusi katika kichwa chake. Once again tumepata nafasi ya kumuona au kuona nywele zake original kabisa ambazo alizaliwa nazo katika video ya Mpaka Kesho.
Ama nirudi utoto, imenisonga.
I wish yawe ndoto haya ninayoyapitia, ama nirudi utoto mie, imenisonga dunia, eti kurwa bila doto, hivi ni wapi nitaanzia jamani? Kulia bila kushoto mimi sijawahi kusikia. Ni miongoni mwa mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Mpaka Kesho, track nambari 9 katika album ya Afro East ya Harmonize, Harmonenga Hamo Mapenzi. Makonde halisi kutoka huko Mahuta mkoani Mtwara. Ebane, nisikudanganye, Mpaka Kesho ni ngoma ambayo naipenda isivyokuwa kawaida. Ni moja kati ya ngoma zangu pendwa katika album ya Afro East. Siku album hiyo ya Afro East inatoka, nilisikiliza Mpaka Kesho, ngoma hiyo ya Mpaka Kesho, Mpaka Kesho. Sio, umenielewa? Nilisikiliza ngoma hiyo ya Mpaka Kesho mpaka kesho. So ni ngoma ambayo anaweza kuisikiliza leo, kesho na kesho kutwa pia, na nisichoke kuisikiliza kwa sababu vitu ambavyo vimeimbwa humo ndani pia na mimi vilishawahi kunipata. Mpaka Kesho ni ngoma ambayo inaongelea mapenzi ya maumivu. Ni heartbroken song. Najua wengi tunaingia kwenye mahusiano, tunaachwa, hakunaga kuachana ndugu yangu. Ukimwona mtu anasema eti tumeachana, jua kaachwa. Kwenye mapenzi kuna kuacha na kuachwa. Kuna wale ndugu zangu ambao waga ni mafundi wa kupiga matukio sana. Sasa unakuta mtu anapigwa matukio alafu anaondoka mwenyewe, end of the day anasema kwamba eti oh, nimemuacha. Ndugu yangu, uliachwa kwenye mahusiano ukabaki we mwenyewe bila we mwenyewe kujijua. So kwenye mahusiano kuna kuacha na kuachwa. Ukimsikia mtu anasema eti tumeachana, jua kapigwa kibuti. So watu wengi sana tunaumizwa katika mahusiano. Ni ngoma ambayo inagusa maisha ya watu wengi sana, nikiwemo mimi Dosimba. Msemo wa salamu alishawahi kusema kwamba kuna mdada alishawahi kumuacha alafu akasahau kama amemuacha akamwacha tena. So mapenzi ni kitu kimoja ambacho kinaweza kukupa furaha isiyokuwa ya kawaida na kinaweza kukupa huzuni isiyokuwa ya kawaida, ukapitia hali ya depression na wengine wanafikia hatua mpaka wanajiua. Nadhani matukio hayo unayaona sana, sio tu huko nchi za wenzetu, hata hapa East Africa watu wengi sana wamejiua kwa sababu ya mapenzi. Video ya track nambari 9 katika album ya Afro East ya Harmonize, naizungumzia Mpaka Kesho, imeachiwa rasmi siku ya leo majira fulani hivi ya jioni jioni, baada ya watu kukatwa huko katika kura za maoni. Mpaka Kesho imeachiwa na ni moja kati ya video zangu bora kabisa zilizotoka mwaka huu 2020. Nimeiongeza hii katika listi ya video zangu bora katika video zote ambazo zimetoka au zimeachiwa rasmi mwaka huu 2020. Sio video bora eti kuliko zote, ila nimeiongeza kwenye listi au orodha ya video zangu bora ambazo zimeachiwa mwaka huu, I mean 2020. Video nimependa kuanzia story ya video, alihusika katika kuandaa script zote ambazo naziona humu. Kama ni Harmonize basi hongera sana kwako, lakini story ya video imenikosha sana sana tena sana. Wametujuza hapa kwamba video imefanyika Manyara nchini Tanzania, na ni video fulani ambayo imebase kwenye mambo ya tradition, na sisi kama watu kutoka bara la Afrika nadhani hii inatuhusu. Hivyo unajua zamani tulikuwa tunavaa hivi. Zamani kipindi hicho enzi za machief pamoja na wafalme. Kuna sehemu zilikuwa zina wafalme, lakini sehemu nyingi ya sasa sisi wana East Africa tulikuwa tuna machief. Inahusu mdada ambaye alikuwa anatokea kwenye familia ya kifalme au kichief, na video vixen ambaye ametumika humu ndani ni Mimi Mars, mdogo wake na VANESSA MDEE Imani. So nimependa sana video, imewaka imeng'aa. Hongera sana Director Skana kwa kushoot kichupa kikali kama hiki, na Imani na location pia imechangia kupata kitu kilicho bora. Hapa hapa East Africa tuna mazingira mazuri, sio lazima twende sijui wapi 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 wapi, no. Hapa hapa East Africa tunaweza kufanya kitu ambacho ni kizuri. Ngoma inaanza, Mimi Mars alikuwa anaandika barua na barua hiyo Akampa dogo mmoja akampelekee Harmonize. Sasa dogo akamkimbizia Harmonize, nadhani ndani yake alikuwa anamjuza kwamba mimi naenda kuolewa. Wazazi wake walikuwa wanamtaka aolewe na mtu kutoka magharibi, mzungu. Kama unavyomuona aliingia na kwenda pale kutoa mahari mamilioni ya pesa. Wazazi wakashawishika na zile pesa, wakamlazimisha Mimi Mars aolewe na huyo mzungu. Lakini Mimi Mars ukiangalia moyo wake unaonyesha dhahiri kwamba alikuwa anampenda Harmonize. So akakubali kishingo upande kuolewa na huyu mzungu. Kama unavyoona Harmonize ndo anasoma ujumbe ambao Mimi Mars amempelekea au amemtuma yule mtoto ampelekee, na yeye akaanza kuandika ujumbe na alipitia hali ya depression according to hiyo ngoma. Jamani, naelezea kitu ambacho tumekiona katika video ya wimbo huo wa Mpaka Kesho. Jamaa akatoa mahali mamilioni ya pesa. Wazazi baada ya kuona hizo pesa wakavurugwa, wakachanganyikiwa na wakamtaka Mimi Mars aolewe na huyo mwamba, na kweli ndoa ikafungwa. Lakini as you know, true love always never end. Mapenzi ya kweli siku zote hayafi. Hata ukimuoa mtu ambaye alikuwa anampenda mtu mwingine, hata ukimuoa wewe kwa kumlazimisha, basi jua atakuja kukuchita bana. Harmonize akashindwa kuvumilia, akaanza kumpigia simu mke wa mtu. Akampigia simu mke wa mtu, na hiyo simu ikaonwa na mume wa Mimi Mars kwa wakati huo, mume ambaye amefunga naye ndoa kwa kulazimishana, mvutano. Wazazi wametaka aolewe naye, akakubali kuolewa naye. So Harmonize akapiga, alafu jamaa akaichukua ile simu na akampigia baba yake na Mimi Mars ambaye anaonekana kama ni chief au ni mfalme katika hiyo sehemu. So baba yake na Mimi Mars akatuma vijana waende kumkamata Harmonize. Kitu ambacho kimenistua hapa ni jamaa walifika moja kwa moja mpaka alipo Harmonize. Hawakutuonyesha hata kama wanamtafuta tafuta. So walifika moja kwa moja mpaka alipo Harmonize na wakamchukua wakampeleka kwenye chumba cha kumtocha, wakamwadhibu kweli kweli. Lakini kwenye kuadhibiwa huko ndo kuna kuja ile pati ya mwisho sasa. Anaimba wakumuvuoni nitakuwa mie, oh siwezi. So amekubali kupigwa lakini hawezi kabisa kumove on. Yani ipite siku nisikufikirie, oh siwezi kukuunfollow nitaweza mie, hapana bana, siwezi kwenye peji yako eti nisichungulie. Hapana, siwezi. Anataka kujua wangapi walishawahi kuumizwa na mahusiano au mapenzi kiasi cha kufikia hatua wakawa wana suffer from depression. Mimi nimekuambia kuna kipindi nishawahi kupitia hiyo hali. Unajua kila binadamu ana moyo, ameumbwa na moyo, na kazi ya moyo ni kusukuma damu, lakini apart from kusukuma damu pia kuna kupenda. Tusidanganywe eti ni kusukuma damu tu pekee. So binadamu tuna kawaida ya kukutana na wadada, kukutana na wakaka ambao unahisi ni suitable for you, ni mtu ambaye unahisi unaweza kujenga naye maisha na anakuaminisha, alafu end of the day anakuja kukupiga kibuti, lazima tu utaumia. Na watu wengi sana hawawezi kusema hadharani kama walishawahi kuumizwa, wanajivunga kuonyesha umwamba. Juzi nilikuwa namsikiliza dada yangu Jacqueline Wolper anadai kwamba hajawahi kabisa kuumizwa na mapenzi katika maisha yake, kitu ambacho ni uongo. Ukimwona mtu anasema hivyo, jua anaona aibu kusema kwamba alishawahi kuachwa. Jamani, kuachwa kupo. Kuna wadada wazuri wanaachwa. Tanasha na uzuri wake wote alipigwa matukio mpaka akaondoka yeye mwenyewe. Wewe ni nani ndugu yangu usiachwe? Oh, mimi siwezi kuachwa. Una uzuri gani wa kutokuachwa wewe? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nataka nijue moment ambayo ulishawahi kupitia na ikakuumiza katika maisha yako ya mahusiano au maisha yako ya mapenzi. Nimekuambia kwamba ingoma kipindi imetoka nilikuwa naisikiliza ingoma ya Mpaka Kesho Mpaka Kesho. Nilikuwa naisikiliza ingoma ya Mpaka Kesho Mpaka Kesho, naisikiliza alafu sichoki. Bana, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unaambiwa mie mwenzako kasabuni kichelema, siwezi hata kupangusa. Jeraha la mapenzi na chechema, sina furaha hata ya kunusa. Yani umeniacha dilema, siwezi kupanda kushusha. Yani mapenzi ni vita, CCM na Chadema, Firauni na Musa.
Da. Anakuambia just imagine, siwezi hata kukuota, maana hata usingizi sina, mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina. Jamani, mjaribuni kuwa na huruma. Ukimwacha mtu alafu ukaona unamuumiza, jaribu kumrudia kama una upendo juu yake, lakini kama umpendi, it's better umwambie kistaarabu hivi na hivi na hivi na hivi, alafu atakuelewa. End of the day, kila mtu ataendelea na maisha yake. Jina langu naitwa Mido Simba. As I told you, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.
Hello, hello baby.
Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.